Anatukumbusha kwamba sisi ni watumishi wa watu na anatutaka tuonekane hivyo kivitendo, lakini wapo wachache miongoni mwetu wanaojiona na kutenda vinginevyo.
Zijue kazi za polisi na changamoto wanazokabiliana nazo katika kutekeleza majukumu yao kisheria kila siku. Usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Polisi Wetu Tanzania kila siku za Jumanne saa 11 kamili jioni kutoka hapa AL FATAH TV Online pekee.
Assalamu alaikum mtazamaji wa AL FATAH TV. Karibu katika kipindi cha Polisi Wetu ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne kuanzia saa 11 jioni. Na mtangazaji wako ni mimi Nuru Mangi. Leo hapa studioni kwetu tumetembelewa na wageni kutoka Jeshi la Polisi, kitengo cha usalama wetu kwanza, chini ya ofisi ya polisi jamii hapa visiwani ZANZIBAR. Na wa kwanza pale ni Sergeant Musa Haji, lakini anayefuata hapa ni Koplo Hassan Ali Haji, na tunaye pia WP Aimana Yusuf Ali. Na leo hapa studioni kwetu tutazungumzia mada ya usalama wetu kwanza. Kwanza tutataka tujue historia ya usalama wetu kwanza, nini maana ya usalama wetu kwanza. Assalamu alaikum jamani.
Wa alaikum salam
Wa alaikum salam.
Karibuni sana.
warahmatullahi wabarakatuh.
Asante.
Asante.
Sana.
Haya, nikianza moja kwa moja labda kwa Koplo Hassan hapa. Tunahitaji tujue kwanza historia ya usalama wetu kwanza.
Historia ya usalama wetu kwanza ilianza mwaka 2008 kwenda 2009 katika visiwa vya Pwani, Dar es Salaam pamoja na ZANZIBAR. Ilianzia hapo. Lengo kuu la usalama wetu kwanza zaidi limejikita katika wanafunzi wa sekondari na primary, kwa sababu matukio yanayojitokeza katika jamii mengi huwa yanawakumba watoto. Kwa maana hiyo usalama wetu kwanza, maanake tutaanza chini, watoto wakati wanakulia, ikawazindue wafahamu haki zao na nini lengo la usalama wetu kwanza. Kwa hiyo ndani ya usalama wetu kwanza watasomeshwa mambo mengi tu ambayo watazinduka kwa yale ambao walikuwa wanayajua ni sawa sawa, kumbe sio sawa. Tutawaelekeza mpaka kufikia lengo tunalolitaka.
Ni masomo gani hasa ambayo mnayafundisha ambayo kwamba mnaona haya yanaweza yakawazindua watoto na kufahamu zaidi?
Kwanza kabisa, kabla ya kuwasomesha hayo masomo, kwanza wao wanatakiwa wafahamu hili neno usalama wetu kwanza. Sawa? Kwa hiyo tunapozungumzia usalama wetu kwanza, usalama wetu kwanza imejikita katika maneno matatu hayo, kwamba ni usalama wetu kwanza. Sawa? Kwa hiyo usalama, tunapoitazama usalama kwamba ni ile hali ya kutokuwa na vurugu au hatari kwa mtu au jamii nzima. Manake sehemu yoyote ambapo patakuwa pana vurugu, basi na hapo hapana usalama. Sawa? Sasa na kuna vitendo ambavyo vinapelekea kuwepo hili vurugu. Wakati mwingine watu wanafanya hivyo vitendo bila ya kujijua kwamba hichi kitendo kitaenda pelekea kutokea vurugu au kuleta hatari. Kwa maana hiyo, wanafunzi tutawafundisha maana ya usalama wetu kwanza, waifahamu. Sawa, tunapoona maana ya usalama alafu wetu kwanza, maana yake kwamba tunajipa kipaumbele sisi. Sawa, kabla ya kwenda kwengine kufundisha, kwanza tunaanza kwetu sisi, usalama wetu kwanza. Kwa hiyo ndiyo maana tunaenda katika mashule kwa ajili ya kufundisha, alafu baadaye hapo tutaangalia na nani wanahitaji, wakati huo tushaanza nyumbani na huko tukatoe. Sasa miongoni mwa masomo ambayo wanasomeshwa wanafunzi kwamba yapo mengi na kwa madarasa tofauti tofauti, la kwanza hadi la saba. Kuna mwalimu mwema. Kama ni mwanafunzi, manake kwanza lazima asomeshwe mwalimu mwema, amfahamu, kwa sababu changamoto nyingi zinazojitokeza wakati mwingine zinasababishwa na walimu. Sawa? Kwa maana hiyo utamzindua kwa kumsomesha amfahamu ni nani mwalimu mwema. Kwa hiyo utampa maana ya mwalimu mwema na sifa za mwalimu mwema. Ukiona vitendo hivi ufahamu kwamba huyu ni mwalimu mwema na anahitaji wewe ufanikiwe. Lakini ukiona vitendo hivi, maanake huyo sio mwalimu mwema na umripoti. Sawa? Lakini vile vile Atasomeshwa tahadhari. Watoto mara nyingi wao wanachoangalia ni faida wa jambo lile ambalo wanaenda kulifanya. Sawa? Kwa maana hiyo tahadhari juu ya lile jambo analoenda kulifanya. Na kwa vipi awe na tahadhari? Maana yake utamchambulia, je, lile jambo faida yake na hasara yake. Ukifanya hivi litatokea hivi. Kwa maana ili lisitokee hivi uwe na tahadhari zifuatazo. Kwa maana hiyo unampa na tahadhari. Lakini vile vile atasomeshwa na utii. Sawa? Mwanafunzi atasomeshwa utii. Na kabla ya kumsomesha utii, manake ili ya kufahamu vizuri nini umekusudia, manake utamuelimisha afahamu kwanza maana ya utii. Utampa maana ya utii kwamba ni ile hali ya kukubali maelekezo au amri anayopatiwa na mkubwa wake, sawa, iwe nyumbani, iwe shuleni, iwe mtaani, sawa. Lakini na hata serikali ina sheria zake, wanatakiwa wazitii. Wakati mwingine watoto wanafuata mkumbo, wanaambiwa msifanyeni hivi, sawa. Pia tutawaelekeza, je, kila amri unatakiwa uitii? Sawa, kwamba sio kila amri unayopewa unatakiwa uitii. Kuna amri nyingine sio halali. Kwa hiyo tutamfafanulia zipi amri halali na zipi amri sio halali. Sawa, lakini vile vile, je, unamhitaji polisi? Kuna somo limejikita hapo. Je, unamhitaji polisi? Kwa maana ya kwamba imeonekana watoto wengi hata majumbani wakifanya kosa wanatishiwa kwamba tutakupeleka polisi, mwite polisi. Kwa maana hiyo wanajengeka na hofu juu ya polisi. Kwa maana hiyo nakuta mtoto yule hata akikutwa na jambo kafanyiwa, basi anakuwa na hofu hata kama mbele yake yuko polisi. Maanake ilikuwa ni awe ni mtu wake wa mwanzo kwenda kumpa ile taarifa, lakini unakuta haendi kwa sababu ashajengewa kwamba polisi ni mtu mbaya. Sawa. Kwa hiyo je, unamhitaji polisi? Tutamfafanulia ni nani polisi na sifa za polisi. Sawa. Lakini vile vile tutamsomesha ukatili, manake afahamu ukatili, afahamu vitendo vya ukatili. Na je, wewe ulishawahi kufanyiwa ukatili? Sawa, kwa sababu wakati mwingine unafanyiwa ukatili bila wewe mwenyewe kujijua kwamba hapa nafanyiwa ukatili. Kwa maana hiyo unakuta na haya tayari miongoni mwa shule tunazopitia watoto wananyosha mkono na wengine wanalia machozi kwamba mimi nishafanyiwa ukatili nyumbani. Sawa, kwa nini? Tumemfikia, tumempa ile elimu na yeye akajua kumbe ninayofanya nyumbani au ninayofanyishwa chuoni au mtaani, kumbe ilikuwa si haki mimi kuyafanya, nafanyiwa ukatili. Kwa maana hiyo ni faida mojawapo ya kufika sisi mashuleni. Lakini vile vile polisi wetu pia hapo hapo tunajikita yeye ili kumjenga ukaribu na polisi, maanake awe ni kimbilio lake pale ambapo amepatwa na tatizo la aina yoyote, au hata kama hana tatizo kumfika tu japo kwa kushauriwa kitu. Lakini kuna hadhari kabla ya hatari. Sawa, hadhari kabla ya hatari. Hii pia tunakuwa tunamwekea matukio mengi mengi, majanga mengi mengi ambayo yanatokezea kwa uzembe tu wa jambo fulani. Kwa maana hiyo tunamsomesha, alafu mwisho wa siku tunamwambia, je, laiti huyu alokutwa na hili janga angepita njia hii lingemkuta? Kwa hiyo mtoto anakuambia lisingemkuta. Kwa hiyo kidogo na yeye unajua, kwa sababu ni wadogo, unajenga uelewa taratibu taratibu mpaka tunafikia lengo. Kwa hiyo usalama wetu kwanza umejikita katika watoto zaidi, lakini hata hivyo mtu mzima yoyote ambaye na yeye ataona, sawa, au atasikia haya maelezo, basi na yeye pia atazinduka, kwa sababu hadhari, tahadhari, ukatili, utii, kila binadamu manake unamuhusu. Sawa. Kwa maana hiyo atakayesikia yote atajua hapa anasomeshwa mtoto, maelezo ya mtoto, lakini kumbe hata na mimi yananigusa kiupande fulani.
Yananigusa. Okay.
Ya, asante.
Asante sana. Nikirudi labda kwa WP Aimana hapa. Ni yapi malengo ya kusomesha watoto somo hili la usalama wetu kwanza?
Asante ndugu mtangazaji. Malengo hasa ya usalama wetu kwanza, kwa sababu ndo tunachukua Hatua mapema kabla ya uhalifu kutendeka. Ndio maana hata tunadili sana kusomesha shule za msingi kwa sababu ni watoto wadogo, ili tuzuie uhalifu usitokee. Sasa malengo yake, kwanza utamuelimisha mtoto, lengo la kumsomesha usalama wetu kwanza. Kama vile vitabu, kuna Polisi Mwema, Polisi Wetu, Utii. Akishajua madhara ya utii, unasema hivi, basi malengo yatapatikana. Kwa sababu kwa mfano kwenye kitabu cha tahadhari kuna topic zimejitegemea. Kuna kipengele kinasema tahadhari kucheza mbali na nyumbani kwenu kwa mtoto. Ili tahadhari ile inawezekana ikaepushwa kutokea udhalilishaji namna moja ama nyingine, au inaweza ikapunguza kuchukuliwa watoto, kuibiwa ibiwa. Tahadhari inaweza ikachukuliwa hivyo. Sasa mtoto unapomsomesha akaelewa tahadhari, nisicheze mbali na nyumbani, ama tahadhari inakuwa yani nisicheze mbali na nyumbani, ama tahadhari kwa vile kitu ambacho nimekatazwa, utii, madhara ile ya utii. Si kila mtu tu ni mtii mie. Pengine mwalimu shuleni kanaambia njoo mwanafunzi, nataka swali hili ni ambalo ni yani lipo kinyume na maadili ya shule. Kwa ule uoga na ule utii, mtoto anamtii. Kumbe sio hivyo. Lakini akijua usalama wetu kwanza imenifahamisha madhara ya utii, basi hili sipaswi kumtii mwalimu kwa sababu halina maadili na mwongozo ya ualimu. Kwa hiyo pale malengo kidogo yanafikiwa.
Okay. Labda ni kwa nini hasa mliwalenga wanafunzi mashuleni?
Ni vizuri. Tumewalenga wanafunzi mashuleni kwa sababu tunazuia uhalifu, kwa sababu mtoto anaanza shule miaka 6, hata akimaliza primary kwenye miaka 12. Sasa age ile ni nzuri kwa sababu unapomfundisha ama shuleni ama mtoto nyumbani, ukimkosea pale juu humwezi, hilo tulikubali, juu humwezi.
Na kwa hilo lengo lenu, tangu mmeanza kutoa elimu hii ya usalama wetu kwanza, mkiangalia watoto wanapokeaje somo hili la usalama wetu kwanza?
Kwanza wanatupokea vizuri kwa sababu tumefanikiwa sana baadhi ya mashule kuwarejesha watoto, maanake tunadili mpaka watoto waliko kwa toro tunarejesha. Kwa kweli tumefanikiwa, watoto darasani tunapata mashirikiano, tunapata taarifa nyingi nyingi za intelijensia hizo za usiri tunazipata darasani. Ndio kama hivyo unaweza ukafundisha, unaona mwanafunzi analia. Vipi, unamuita pembeni, anasema mimi nina shida hii na hii na hii na hii. Ah, tushapata sie faida yake. Na mimi nilikuwa sijui kama kumbe nikifanywa hivi nadhalilishwa, nikifanywa hivi kumbe nimetelekezwa, nilikuwa sijui, nyumbani ya maswala yapo. Kwa hiyo tunapata ile malengo, mtoto kafahamu lile lengo la kusomeshwa usalama wetu kwanza, halafu wametupokea kwa sababu tuko nao pamoja. Wale watoto pengine watakuwa na babesha babesha kusema, lakini tukikaa nao kirafiki, kwa sababu lazima tu ni marafiki na watoto, tunapata na tunafanikiwa. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Okay, karibu.
Asante mtangazaji. Labda nigusie tu katika malengo. Lengo yapo mengi katika usalama wetu kwanza, lakini lengo la mwanzo basi kumfundisha mtoto kuchukia uhalifu bado angali mtoto. Shanifahamu? Unaona, kuchukia uhalifu, kumfundisha nini maana uhalifu na kuchukia uhalifu. Unaona, lakini vile vile basi kumjenga ule mtoto basi awe raia mwema katika nchi yake, lakini vile vile basi kuipenda nchi yake, awe mzalendo kuipenda nchi yake kama alivyosema Koplo Imana. Vile vile basi kupata taarifa za kiintelijensia za ndani kabisa. Unaona, kama alivyokuambia katika skuli moja alikuwa anasomesha basi kuhusu udhalilishaji wa kutelekezwa. Basi tukagundua kuna watoto wawili wanalia bila ya kufanya kitu chochote. Tukawauliza basi kitu gani ndio nini? Akasema bana, vipi mimi bana nimetelekezwa tangu na miaka 3. Unaona, mwingine basi bana vipi, tukamuuliza basi baba yake mama yake aliachwa, lakini kuachwa kwake basi Ule ugomvi yeye aliushuhudia, alikuwa anapigwa mama yake.
Okay.
Kwa hivyo vile vile tunasomesha katika somo la ukatili katika udhalilishaji.
Mm. Mm.
Kuna udhalilishaji wa kutelekezwa, lakini vile vile udhalilishaji wa kihisia. Kihisia unakuta kwamba mmoja katika watoto tunaoathiri kisaikolojia, basi moja basi ni kushuhudia magomvi baina ya wazee wao,
Mnapokutana na watoto wa aina hiyo sasa, huwa mnachukua hatua gani katika kuwaleta katika hali ya kawaida?
kwamba kwa sababu katika kikosi chetu kuna kila nyanja ya kila mmoja basi jinsi gani alivyobebea.
Mm. Mm.
Wengine watu wa counseling wamo walisoma ushauri nasaha, kuna wengine wa sheria mbalimbali.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tunamkuta mtu kama yule, tunakaa jopo letu, bwana wewe, hii kesi ni yako wewe, hebu mchukue vile mteke huyo mtoto mpaka basi afunguke.
Mm. Mm.
Baada ya kukaa naye basi anafunguka, ndio tunapata chanzo cha kosa, tunalifuatilia mpaka tunalifikia mwisho wake.
Okay. Mmesema kwamba kuna somo la tahadhari, utii, lakini je, unamhitaji polisi? Labda kwenye tahadhari, ni tahadhari gani ambazo mtoto anatakiwa azichukue ili kuepukana na baadhi ya makosa?
Kama alivyosema Koplo Imana, kuna hiyo tahadhari tunasomesha darasa la pili, mtoto bado angali miaka 7.
Mm.
Unaona, ya mwanzo yani mtoto kutambua kwa marafiki mwema na rafiki mbaya.
Mm.
Shanifahamu. Kwa hivyo tunamfundisha huyu ni rafiki mwema, ana sifa 1 2 3 4 5.
Mm.
Huyu rafiki mbaya ana sifa 1 2 3 4 5.
Mm.
Kwa hivyo siku ile ile, unaona, kabla ya kuondoka skuli basi utapata matokeo mbaya mengi tu unapowasomesha. Haya.
Mm.
Nakuja mwalimu yule pale marafiki mbaya kama kafanya nini bana, kanambia 1 2 3, kanifanya 1 2 3, ngombe basi kana tahadhari. Lakini vile vile yani kama alivyosema Koplo Imana kuhusu yani kucheza mbali na nyumbani. Kwanza ufahamu rafiki wa mtoto wako ni yupi, anaenda kucheza wapi na mchezo gani.
Mm.
Tunafundisha. Kuna michezo iliyokuwa nini mizuri na michezo mibaya.
Mm.
Kuna rafiki wema na rafiki wabaya. Kuna sehemu gani wanakucheza. Lazima ufahamu mzazi. Unaona, wakati wa kuondoshwa mtoto kama skuli tayari usharudi skuli au chuoni. Unaona, hasa kipindi kama hichi skuli zimefungwa, chuoni vimefungwa. Lazima umwangalie mtoto. Unaona, mchezo gani anacheza mtoto? Anacheza na nani? Na wapi anacheza? Basi hapo kidogo basi vipi tutaondosha? Unaona, dondosha basi ule mdogo ni wa makosa ya tahadhari. Lakini lazima vipi wewe ukimwacha watoto wengi na hasa wa skuli za mjini, tuseme kama Mwembe Shauri, Raha Leo, Makadara, Kisiwandui, Kajificheni, skuli zile pale ambazo zote basi zinajumia nini mitaa ndo ile ile, basi wengi wanalelewa na dada wa kazi na wazee wao wengi wanafanya kazi aidha za mahotelini au kwenye serikali. Kwa hivyo mtoto bana vipi baada ya kazi huko anafanya kazi, lakini bana vipi hana muda wa kufanya nini? Wa kumshughulikia mtoto.
Mtoto. Mm.
Unaona? Kama tahadhari vile vile.
Mm.
Unaona, tahadhari imekuja kuhusu vipi mtoto unapomtunza wakati yuko nyumbani.
Mm.
Unaona? Tuseme kama vile tahadhari ya umeweka uji au maji ya moto au beseni au sufuria la maji ya moto, mtoto anatambaa, lakini dada yuko wapi? Yuko nje, pengine anafagia. Kwa hiyo bwana vipi hakufanya nini? Tahadhari. Unaona? Lakini bwana kama akafanya tahadhari, mtoto bwana vipi ashamwona kama mtoto ana nini? Anatambaa, basi wajibu wake basi bwana yeye kufanya nini? Kuweka tahadhari yule mtoto ili asipate madhara. Hiyo inaitwa ni udhalilishaji wa kimwili. Kwa sababu udhalilishaji wa kimwili inakuja ni jinsi gani? Udhalilishaji wa kimwili kumpiga mtoto, kumrusha, kumwagia maji ya moto, kitu cha ncha kali kumchoma, lakini vile vile hata kumtishia, yani Kwa maneno ambayo basi kama kumtia hofu, vile vile ni udhalilishaji wa kimwili.
Mnatoa elimu ya usalama wetu kwanza kwa watoto, lakini pia mara nyingi wazazi wanaonekana kwamba nao ni sababu ya watoto kufuata au kufanya yale ambayo ni mazuri. Sasa licha ya nyinyi kutoa elimu kwa watoto, njia gani ambazo mnazitumia kuwafikia pia wazazi wa wale watoto ambao tayari mnawapa elimu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Usalama wetu kwanza una sehemu tatu. Ili mtoto tumlee, basi mwalimu, mzazi na jamii kwa jumla. Unifahamu? Mwalimu, mzazi na jamii kwa jumla. Kwa hivyo tunakuwa kila baada ya miezi mitatu, unaona, tunafanya vikao vya wazee. Unaona? Kwa hivyo mzee anatakiwa afanye nini? Afahamishwe. Unaona? Afahamishwe nini maana ya usalama wetu kwanza. Malengo ya usalama wetu kwanza. Usimuone pengine vipi, pengine unamuona askari shuleni, lakini bwana unajua askari bwana pengine kaja na yake tu. Hufahamu kitu gani ya kuja ona kukiandaa pale. Lakini vile vile mabaraza ya vijana tunaenda kuwasomesha watoto. Tuna baraza ya mashehia tunakuwasomesha watoto. Unaona, mabaraza ya vijana ya wilaya pamoja hata mkoa. Kuwasomesha watoto. Hata baadhi ya skuli za private, kwa sababu skuli za private bado hatujakuwemo katika nini hii mradi huu. Tuko katika skuli za serikali tu. Kwa hivyo haya yote basi baadhi ona tunapata basi mialiko tunaenda kuna kutoa elimu kwa jumla.
Okay. Nikirudi labda kwako UVP Aimana, licha ya kwamba mmekuwa mkiwafundisha watoto wa kike pia kwa wa kiume, katika ufundishaji wenu au utoaji wenu wa elimu ya hii usalama wetu kwanza, ni watoto gani ambao mmekuwa mkikutana nao ambao wamekuwa wakitoa malalamiko hasa, yani kwamba tunakumbwa na hili na hili baada ya nyinyi kutoa elimu?
Asante mtangazaji. Kwa sasa hivi, kwa sababu vitendo vingi vya ukatili vimeongezeka nchini kwetu, unapata shida za watoto wa kike, unapata shida za watoto wa kiume. Kwa sababu watoto wa kike ndo wengi, kusema kweli ndo wimbi limewavaa sana. Kwa sababu watoto wa kike wapo wanaotumia madawa ya kulevya, wako watoro wa shule watoto wa kike, na wako wanaofanya udhalilishaji wa kimwili, na wa kiume vile vile wapo. Idadi kubwa wa watoro watoto wa kiume, idadi kubwa. Lakini narejea tena, lakini idadi kubwa ya makosa watoto wa kike ndio wanao sana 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 wenye changamoto.
Okay. Kwa hiyo kama wewe, naamini wewe umesema idadi kubwa ni ya watoto wa kike.
Ndio.
Wewe ukiwa kama moja ya sehemu ya kitengo hichi, huwa unalipokeaje? Licha ya kuwa kwamba ni kitengo kutoka jeshi la polisi, lakini pia naamini ni mama. Kwa upande wako wewe unalipokeaje swala hili pindi labda mtoto wa kike anapokuambia kwamba labda mama au dada au anti nakutwa na hili na hili na hili?
Nalipokea kwa huzuni kama ulivyosema, mimi ni mama, ukiachia mbali na polisi, lakini mimi ni mama. Nalipokea kwa huzuni kwa sababu na mimi watoto nao. Nifahamu. Alafu nikisikia changamoto kama hivi, pengine dada nyumbani hivi na hivi, tunakuwa tunajaribu kuwaita wazazi wale. Huyu ni binti, kwa sababu mwanamke kaelemewa sana na kazi nyingi kuliko mtoto wa kiume, lakini si utaratibu unavyokuwa. Unagawa kazi za mtoto wa kike na kazi za mtoto wa kiume. Na mtoto wa kike anafagia na kukosha vyombo, na mtoto wa kiume afagie na kukosha vyombo. Lakini utaona mwanamume akimaliza katoka mpirani, lakini binti pale atafagia, atakosha vyombo. Lakini sivyo, inatakiwa ni mwanamume naye afanye kazi za kukosha vyombo na kazi za kufanya nini, za kufua ama kusafisha. Lakini ile wimbi la mwelemea mwanamke peke yake, mwanamke ana homework pengine muda anakosa wa kujisomea. Udhalishaji ndio unakuwa sana, ndo kama hivyo, muda kujisomea hana, kazi zinamzidi, mavyombo tele, afue nguo za dogo zake. Lakini mwanamume kidogo ndo mwanamume huyo, mwanamume huyo, lakini majukumu yale ni mwanafunzi bado, basi bado anamhusu fanya kazi za nyumbani mtoto wa kiume.
Asante sana. Haya, tukirudi labda kwa Koplo Hassan, Jamii, mmekuwa mkiifikia jamii, mmekuwa mkiwafikia watoto kuwapa elimu juu ya usalama wetu kwanza, lakini pia mwitikio mmekuwa mkiuona. Sasa unatoa wito gani kwa jamii ambayo inakutizama sasa juu ya usalama wetu kwanza, hususan kwa watoto?
Asante sana ndugu mtangazaji. Wito ninaotoa kwa jamii kutusapoti, kwa sababu tunakutana na changamoto ambazo wazee hawana sapoti. Hawana sapoti hata kidogo. Unaitisha mkutano, mzee hahudhurii katika mkutano. Mara nyingi unakuta watoto wenyewe pale ndo wanakuwepo katika mkutano. Kwa hiyo mwisho wa siku udhalilishaji unakuwa unaendelea, kwa sababu yule mzee uliyemuita, manake uje umpe ile elimu kwamba bwana, sisi tupo skuli kwa lengo hili, unakuta kwenye vikao haji, hapiti. Kwa hiyo sapoti, ushirikiano tunakosa, lakini hatuvunjiki moyo, tunawafikia mpaka majumbani. Tunakwenda baadhi ya wazazi tunawafata majumbani, na kweli tunawakuta kwamba wapo na watoto kama pale, watoto watoro wanawafanyisha kazi wala wajali. Ukiwauliza na kuambia mimi ashanishinda. Mzee hautakiwi kutamka kauli ya kwamba mtoto amenishinda, kwa sababu ukiangalia wazazi wako inawezekana wao walikuwa wanawafanyia vitimbi, lakini wakasema vipi? Hapana, tupo na wewe mpaka umekuwa umefanikiwa. Kwa maana hiyo ni sapoti kwa wazee, tunaiomba sana sapoti, watukubali. Wakitukubali wao, maana yake hata na wale watoto wao watakuwa ni wepesi kutukubali sisi. Asante sana.
Kwako na Sergeant.
Naam. Bado wazazi wanataka wapate elimu zaidi kuhusu usalama wetu kwanza, kwa sababu kuna mambo mengi, kuna mambo na hasa udhalilishaji, kwa sababu udhalilishaji umeingia katika mada zote hizo tunazojua wewe. Udhalilishaji kuna udhalilishaji wa kingono, kuna udhalilishaji wa kimwili, wa kihisia, kutelekezwa, kutumikishwa, kusafirishwa kwa ajili ya kutumikishwa, zote hizo. Kwa hivyo tunapotoa elimu hii ya usalama wetu kwanza, basi iwe mzee lazima ahoji. Najua watoto siri hawana. Bana nini mama leo tumesomeshwa na mwalimu polisi. Basi lazima umhoji, umesomesha kitu gani? Ukatili. Nini maana ya ukatili? Umhoji basi vipi? Ili vipi na wewe upate basi kuelewa lengo la hawa wa polisi humu wa shule ni kufanya kitu gani? Kwa sababu hata tulipoingia mara mwanzo basi walimu wenyewe walikuwa wanasema bwana hawa waje kupeleleza. Unaona, lakini baada ya kufahamu lengo letu basi walifurahi sana. Na watoto basi baadhi walikuwa wanatukubali 100% kabisa.
Okay.
Tunapoingia sisi darasani basi bwana kwanza unatulia, halafu lile ambalo basi vipi tunaloelekea, kwa sababu ni inakuwa ni wiki kwa siku moja kwa nini, kwa skuli, kwa sababu tuna skuli 4. Unaona, ya tano, siku ya tano inakuwa kwa ajili ya kupeleka taarifa zote ulizozivuna katika mashuleni. Na mwalimu usalama wetu kwanza, ili uvune taarifa basi lazima kwanza uangalie mahudhurio katika buku la nini darasani. Huyu hapa wiki ya pili hajaja. Huyu nani, Mwanahamisi Juma. Kwa nini hajaja wiki ya pili? Ana kitu gani? Mwalimu wa darasa, naomba namba yake ya simu ya mzazi. Unampigia simu, asalamu alaykum, wa alaykum salam. Huyu Juma mpaka leo hajaja vipi? Ah, bwana huyu anaumwa, anaumwa na nini? Naomba sasa hivi uje au nifahamishe pahali gani mimi nije. Unakwenda unakuta mengi. Mtoto bwana wiki mbili wiki tatu hajaja skuli. Kitu gani? Pengine bwana vipi mzee wake kaenda kuvuna mpunga tu cheju. Lakini huko anasingiziwa wengine. Kuna kesi nyingi tu mmezikuta. Nilipoona skuli ya Muungano, wakati wa Muungano mtoto hajaja kama wiki kama miezi miwili. Nimchukue kiongozi wa darasa. Darasa la sita alikuwa. Anipeleke kwa ule mtoto. Akanipeleka, kunipeleka. Asalamu alaykum, wa alaykum salaam, mkuta mama yake bwana. Babake yuko wapi? Babake bwana hayupo. Kenda kwa mahangaiko. Kumbe bwana mmeambua akaenda zake yuko bibi yake Kiwengwa bwana vipi? Akanambia sikiliza mwalimu. Unaona bwana vipi? Sisi sasa hatuna jamaa Kiwengwa wala hapa Zanzibar. Sisi Pemba na bara tu. Hebu angalia. Kwa hivyo baba mtu kasema vipi yeye? Kaenda kwa nani? Kwa bibi yake. Alipompanga ule mtoto ule. Kwa mtoto bwana vipi?
Unaona, kumbe anaenda kwenye anatumikishwa na baba yake. Bana fundi ilikuwa fundi wa umeme. Kwa hivyo wewe kama tawaya huo wewe mambo yanakwenda.
Okay.
Itabidi bana mimi nikae naye, nikapiga naye story, mwisho basi nikajua basi mtumie mbinu gani, basi nikapata masuluhisho.
Mm.
Akamchukua mtoto skuli, alhamdulillah kamaliza skuli darasa la 7, sasa hivi yuko form 4.
Mm. Okay, na kwako WP Aimana, unatoa wito gani kwa jamii juu ya swala hili la usalama kwanza, licha ya kuwa mnatoa elimu, lakini pia wazazi naamini mnawafikia na mwitikio mnauona?
Asante ndugu mtangazaji. Mie wito wangu kusema kweli, wazazi watukubali, kwa sababu mtoto halelewi na polisi na mwalimu wa shule tu, hapana.
Mm. Mm.
Mtoto analelewa na jamii, kwa sababu mtoto ana utatu, tunamweka utatu hivi: mwalimu polisi, mwalimu wa shule na mzazi.
Mm. Mm.
Katikati ndio kuna mtoto. Akija huku tuna balance, huku tuna balance, katikati tuna balance. Kwa hiyo mashirikiano kwa wazazi, walimu wa shule tunakwenda vizuri kwa walimu wa shuleni.
Mm. Mm.
Wazazi wengine kidogo hawana mwamko.
Mm.
Kwa hiyo wajitahidi wazazi watupe support, wasitudanganye sana.
Mm. Sawa sawa. Haya, mi nashukuruni sana kwa siku ya leo kukaribia katika studio zetu, na tunaamini kwamba tumejifunza kitu. Hata kama mimi nilikuwa sijui maana ya usalama wetu kwanza, ila pia nimepata kitu kutoka kwenu. Naamini hata pia mtazamaji ambaye anawatazama akiwa kama mzazi, mlezi, lakini pia tu ni mtu ambaye pia huenda anapitia manyanyaso bila yeye kujua, atakuwa amejifunza kitu. Niwakaribishe tena na siku nyingine, maana tunaamini bado hatujafika mwisho. Tuna mengi ya kujifunza na nyinyi. Karibuni sana.
Asante.
Asante, asante.
Asante sana, asante sana.
Asante sana. Na mtazamaji, na huo ndio mwisho wa kipindi cha Polisi Wetu. Na leo hapa studioni kwetu tulikuwa na wageni kutoka Jeshi la Polisi, kitengo cha usalama wetu kwanza, chini ya ofisi ya polisi jamii hapa visiwani Zanzibar. Tulikuwa naye Sergeant Musa Haji, lakini pia Koplo Hassan Ali Haji na WP Aimana Yusufu Ali. Nikwambie tu mtazamaji kwamba hatujafika mwisho. Yaani leo tu tumedokezewa kuhusu historia ya usalama wetu kwanza, masomo ambayo wanayatoa katika somo hili la usalama wetu kwanza, lakini malengo ambayo wameyakusudia ndani ya somo hili la usalama wetu kwanza. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa, lakini wakati mwingine tutakuletea mengi zaidi ndani ya somo hili la usalama wetu kwanza. Ulikuwa nami Nuru Mangi, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Niseme asante na kwaheri.
Maadili yanatukumbusha kwamba sisi ni watumishi wa watu na anatutaka tuonekane hivyo kivitendo, lakini wapo wachache miongoni mwetu wanaojiona na kutenda vinginevyo.
Zijue kazi za polisi na changamoto wanazokabiliana nazo katika kutekeleza majukumu yao kisheria kila siku. Usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Polisi Wetu Tanzania kila siku za Jumanne saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online pekee.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.